Wananchi wa shehia Mnarani wilaya ya Magharibi Unguja wamelaani vitendo vya udhalilishaji katika shehia hiyo na kusema kuwa kushamiri kwa vitendo hivyo kunapelekea kurudisha nyuma maendeleo kwa ujumla. Wakizungumza kwa huzuni, wananchi hao katika mkutano maalum ulioandaliwa na kitengo cha jinsia na watoto wamesema vitendo hivyo hujitokeza mara kwa mara, hivyo kunahitajika jitihada za makusudi ili kuondosha kadhia hiyo.
Kubwa ni bayana ya mimi mama na baba. Tufanye mashirikiano kwanza kwa watoto wetu. Tukikaa pamoja tukiwalea watoto wetu baba na mama, udhalilishaji utapungua. Lakini leo wanaume wamekuwa bize bize bize, na ukiwauliza bize ni nini, na mambo yangu hii bize. Wanaume wakipunguza Zanzibar, wakimrudia Allah, basi amini Mungu, udhalilishaji Zanzibar utaondoka. Baba anajua saa hizi nirudi nyumbani, watoto wangu wapo au hawapo, awe anajua ratiba ya watoto. Watoto wamekuwa wanalelewa na mama peke yao. Baba akipeleka pembe tu, baba amemaliza kazi. Sasa jamani, tuulizaneni, mama toka lini akaogopwa na mtoto? Kwa hiyo jamani, chanzo cha kutokomeza udhalilishaji, mume wangu na mimi mke tuwe kitu kimoja katika ulezi wa watoto wangu. Wewe baba usishadidie tu kusema mtoto wa fulani amebaka. Yule mtoto na yeye amezaliwa, ametoka tumboni. Yule yule aliyebaka yule, mama yake akisikia mwanao kabakwa, anaumwa, aenda kujitupia kisimani. Juzi nimesikia kesi wapi hapa, kuna mtoto kabaka, mama yake ya ule mbakaji katoroka, kwamba bora nikafie mbali. Umeona? Wakati yule mama ana watoto wengine, kitakachokuja kutokea kwa wale watoto wengine ni kipi? Lakini husikii mtoto kabaka, baba kaenda kujinyonga, baba anasema atajijua, wakati hajui huku tena kuna watoto wengine. Kwa hiyo jamani, mimi namuomba Mheshimiwa Rais, tukaeni na hawa wanaume, awaite wanaume waelewe maana ya ndoa ni nini. Tusizae watoto kina tukiwadhalilisha, kwa sababu yule mbakaji tumeshamdhalilisha na yule mbakwaji tumeshamdhalilisha, hatujampa malezi mazuri. Kwa hiyo jamani, chanzo cha kutokomeza udhalilishaji, tuzungumze kwanza na sisi baba na mama, haswa kina baba. Tunawaomba jamani, tunawaombeni, kwa sababu utaoa siku moja tu mwaka wa pili yule mke tena si lolote si chochote. Jamani, uvumilivu unatakiwa wanaume.
Asante Bi Farida.
Sio kidogo tu, utaniacha ushamuacha.
Asante sana Bi Farida.
Muwe wavumilivu wanaume, kuacha mpunguze.
Asante sana Bi Farida.
Ndipo udhalilishaji utaondoka. Lakini nyie mkitishwa kidogo tu, utaniacha, maana yake jana, maana yake huleti kijio, nipe talaka yangu, ushamuacha.
Haya. Asante, asante Bi Farida, asante. Umekuelewa sana.
Punguzeni wanaume kuwaacha wanawake.
Na umewachoko.
Wanawake, chanzo cha udhalilishaji ni nyinyi wanawake, kwa sababu mumeacha kuvaa nguo, mnatembea uchi. Sasa matokeo yake baba anaona wewe hakupati, laanatullahi, anarudi kwenda kumbaka mtoto wake. Lakini kinachonisikitisha kwa serikali, serikali inakuwa mnataka ushahidi gani kwamba mtoto amebakwa? Ushahidi unachukua muda mrefu, nenda rudi, hakuna chochote kinachoendelea mpaka mtu anaamua kukatisha kabisa kwamba bwana, naona kila siku naenda kuhangaika, nishapeleka ushahidi huu na huu. Sasa mimi huwa ninajiuliza, serikali inakuwa inataka ushahidi gani kwamba huyu mtoto ameshabakwa mpaka achukuliwe hatua? Matokeo yake unaambiwa ushahidi haujakamilika. Ushahidi itakuwa haukamiliki mpaka kiama hapa.
Wa kwanza ni mie niliozalilishwa njia ya kwendea njia nne, na hili oni nililitoa mimi kwamba nimezalilishwa. Kama saa 12 na dakika 30 natoka kwangu naenda kazini Welezo. Nikakaa kitako, nyuma yangu wakaja watu wawili sharobaro, wagonga juu, wakanijia na panga. Panga lile wakaja nyuma, mimi naenda mbele.
Kufika mbele pale ananijia mbio, kashajifunga kitambaa cha uso.
Mwanaharakati wa kupambana vitendo hivyo Amina amesema katika shehia ya Mnarani kunaonekana viashiria vingi vinavyosababisha kuwepo kwa wimbi la udhalilishaji katika shehia hiyo.
Ajira za watoto wadogo, vikundi viovu hatarishi kwa watoto, shehia ya Mnarani vimezidi. Lakini baya zaidi jamani, Mnarani imekuwa danguro. Kuna nyumba maeneo haya haya, wizi wa Kijitoupele, wizi wa Jang'ombe, wizi wa wapi, watu wamejikusanya hapo na inajulikana na kimya.
Kufuatia malalamiko hayo, sheha wa shehia ya Mnarani Ramadhan Abdullah Rajab amesema ni vyema wananchi kushirikiana ili kuondoa kabisa vitendo hivyo.
Jitokezeni tutengeze ulinzi shirikishi, maana yake tushirikiane. Leo watu wananyang'anywa mchana saa 5, saa 6 wanawake anaingiliwa ndani leo. Wanaume tupo, kuna zoni kule inaitwa zoni ya kina mama, zone number 7. Eti wanaume na nyinyi mnaambia kina mama, zone number 7. Wahuni wanakuiteni kina mama. Ile zoni ya wanawake tu ile. Kweli, kwa sababu wanapiga kato wote. Tujiungeni, tuweke ulinzi shirikishi. Sikutukaneni, ukweli wazi ndio huo.
Wakitoa elimu juu ya vitendo vya udhalilishaji kwa wananchi wa shehia Mnarani, maafisa kutoka Wizara ya Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kupitia kitengo cha jinsia na watoto wamesema watashirikiana na wananchi juu ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji katika shehia hiyo na kuweza kuondokana na muhali ili kupunguza vitendo hivyo.